Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tena tukaliangazie tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 6 pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya Simba sasa inakwenda kwenye tamasha lile ambalo wameliandaa. Na kumbuka mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kilele hicho cha siku ya Simba pale Benjamin Mkapa. Utambulisho wa wachezaji utafanyika, benchi la ufundi na kila kitu ambacho wamekiandaa. Lakini kubwa zaidi, karibu tumsikie shabiki ambaye yeye alijitolea kununua kibegi kile ambacho kilipandisha jezi za msimu huu wa 2023-24 katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Naye si mwingine ni Swaleh Majapa. Tueleze tu namna ambavyo alifanikiwa katika tukio hilo. Alitaja dau lake, lakini kwenye mnada hakuna mtu ambaye alifikia kiwango cha dau lake. Na je, kibegi anakwenda kukifanyia matumizi gani? Safari au kitakaa nyumbani? Lakini amejiandaje kwa ajili ya Simba Day na historia rekodi walioweka ya kuuza tiketi zote siku 3 kabla ya tukio hilo. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Vipi brother?
Poa poa, mambo vipi?
Safi kwema.
Poa kabisa.
Kanda ziko Arusha unasemaje?
Arusha baridi sana. Baridi sana. Lakini tunazoea taratibu taratibu. Kwa hiyo nimekuja Dar es Salaam hapa kidogo, hali ya hewa imekuwa tafulani, lakini nyumbani najaribu kuendana nayo.
Kuja kwenye tukio lenu sasa.
Kabisa. Hakika nimekuja kwenye tukio kubwa kabisa la Simba. Ni kweli kabisa nimekuja kwenye tukio la Simba Day.
Kwanza umevaa jezi ile ambayo ina historia, imepanda kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Jezi zenu zimezinduliwa kule ba.
Ni kweli jezi zimezinduliwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Ni kitu cha tofauti na kitu tofauti na mimi kama mshabiki ama ni Mtanzania, ni kitu ambacho kusema kweli nimekifurahia. Nasema nimefurahi kusema kweli. Kwa kifupi nimefurahi sana kama mwana Simba na kama Mtanzania ambaye tunajaribu kwa njia moja ama nyingine kutangaza nchi yetu. Tunatangaza kwa njia nyingi, hii ikiwemo mojawapo.
Tukisubiri sana kwa hamu moja kwenye tukio hili tuzungumze nawe kuhusiana na kile ambacho ulikisema wakati kibegi kikiwa kina jezi kinaelekea kwenye mlima Kilimanjaro. Wakati wanasema kwamba kitapigwa mnada, ukawa wa kwanza kutoa dau lako. Kwanza tuambie, ulikuwa umemaanisha kwa muda ule au ulizungumza tu?
Ni kweli. Ni kweli, siku tunakuwa tunapanda, bahati nzuri tulipanda na CEO na msemaji wa Simba. Kwa nikawa nimeomba kama kungekuwa na uwezekano ningekinunua wakati ule ule kule wakati kinashuka. Nadhani sijui Simba wakati ule walikuwa hawajatangaza idea ya kufanya mnada. Sasa sijui kama walikuwa nayo, mimi niliwawahi ama pia walichukua sehemu ya idea yangu huenda sina nini vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nimewaomba na nilikuwa nimependekeza, japo kwa mimi nilikuwa nimehitaji ningepata ile begi pamoja na zile jezi ambazo zilikuwa mle ndani, lakini nadhani wao walikuja na idea ya tofauti. Na mimi wakati wanaondoka Arusha, Moshi actually, niliwaambia kwamba mimi dau langu litakuwa milioni 2. Wakati ule wakati wanaondoka niliwaambia dau langu mimi litakuwa milioni 2, lakini wakati wa mnada nadhani kuna mtu akafika milioni 2 ile ile. Kwa hiyo na mimi nikaona basi, sababu nilikuwa na ile nia ya kuwa sehemu ya hii historia, nikaamua niongeze hiyo 500,000 ambayo imefanya nishinde.
Mara baada ya kufanikiwa kushinda, ulijisikiaje kama shabiki ambaye mwanzoni tulitangaza kama bana, kama kitauzwa mimi nipewe?
Kwanza nimejisikia faraja. Unajua mwanzo wakati nataka ninunue kile begi na vitu ambavyo vilikuwa mle ndani, nia yangu kubwa ilikuwa kuwa sehemu ya kumbukumbu ya nini, lakini baadaye nilipokuja kuambiwa kwamba Simba dhani wenyewe walikuja baadaye kusema kwamba baadhi ya zile hela zitakwenda kwenye kusaidia jamii, nikaona basi nitakuwa nimefanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni furaha sana. Furaha ya kwanza ni kufanikiwa kupata historia. Nadhani vizazi vinavyokuja huko mbele watakumbuka kwamba kuna kitu kama hichi na kimetrend sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kumbukumbu, lakini ukiacha hapo pia nimepeleka kwa jamii yangu. Tunafanya vitu vingi sisi, tunatembea kwenye mpira, tunatumia hela nyingi sana, lakini huoni ni nia moja kwa moja, lakini hii unaona kabisa kwamba inakwenda kumsaidia mtu mmoja ama mwingine. Kwa hiyo ni furaha zaidi ya kupata hiyo begi yenyewe. Ni furaha yangu zaidi ni kuenda kusaidia jamii, kama itanunua dawa, kama itajenga hospitali, kama itajenga chochote kile, Lakini as long as inakwenda kwenye jamii, basi mimi kwangu ni furaha.
Kubwa zaidi ni siku ya Simba pale Benjamin Mkapa kesho. Unakabidhiwa kibegi chako mbele ya halaiki ya watu, mashabiki takriban 60,000 na zaidi ambao wamenunua tiketi, ambao wataujaza uwanja. Lakini kingine, mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unajisikiaje?
Nadhani furaha yangu imekuwa surprise, japokuwa mwanzo wakati tunajadiliana na Simba ilikuwa tukabidhiwe ile begi siku ya kesho. Lakini sasa wakati ule nadhani hawakuwa bado wamefahamu au wameconfirm kwamba Mheshimiwa Rais atakuja. Na bahati nzuri ama mbaya tumejaribu kuwa tunawasiliana sana na watu wa Simba, lakini kutokana na issue za protokali na nini kidogo imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Hata leo nilijaribu kuongea na CEO, lakini wao wenyewe bado hawajakuwa na uhakika watatugewea kwa staili gani, kwa sababu wao pia wanatoa mapendekezo kwa watu wa usalama, kwa sababu mtu anayekuja sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo kama anakuja rais, kwa hiyo hawajatuambia moja kwa moja ukabizio utakuwaje. Lakini idea ya kwanza ambayo tulikuwa tumekubaliana ilikuwa tukabidhiwe uwanjani. Lakini siwezi kusema kwamba itakuwa hivyo ama kutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote. Kusema kweli hiyo siwezi kuconfirm kwa sasa.
Ila unachotaka ni kibegi chako tu ukipate.
Popote pale tutakapokabidhiwa, kwa sababu nia ni ile ile. Nia ni kupata kibegi, lakini nia ni kusaidia jamii. Whether nikabidhiwe kwenye ofisi za Simba, whether nikabidhiwe uwanjani, whether popote vile ambavyo itakavyokuwa kwangu mimi, kwa sababu wakati naiomba mwanzo kununua kile kibegi
Kama tulisikia kitakaa makumbusho.
sikuwa na, nitakuja huko, sikuwa na nia hiyo, sikuwa na nia ya kusema kwamba nikabidhiwe uwanjani. Mimi ilikuwa nia yangu ni kukinunua. Mambo mengine yalikuja baadaye wao kuleta mawazo. Na ni kweli
Kukaa kwenye makumbusho ya taifa.
ni kweli, na hata jana nadhani walirudia kusema kinachotokea, wanafanya kitu kama sijui kwa Kiswahili inatoaje, lakini wanasema kama replica. Yani kitu kile kile lakini kinakuwa na mbadala wake.
Mbadala wake.
Kitakuwa na mbadala wake kuwa sehemu ya
Au kopi yake tuseme.
ama kopi yake.
Kopi. Original baki nayo.
Original nitabaki nayo mimi.
Nikajua labda umeruhusu bana milioni 2 kakae kule.
Lakini vovote vile itakavyokuwa, mimi nia yangu ilikuwa kununua. Itakapokwenda kukaa, kwa sababu mimi mwenyewe ukiniuliza leo tunakipeleka wapi, kwa sababu ndugu zangu wengi wananiomba, rafiki zangu wengi wanaomba, kuna baadhi ya magrupu kama magrupu ambayo wanashirikiana nalo la Simba Burudani wameliomba pia, wanakitaka.
Kaa wapi?
Na mimi sikununua moja kwa kusema niking'ang'anie pale nitakavyoona inafaa, basi kama nimpo mtu au akende popote pale kitakavyokuwa, lakini as long as mimi nia yangu ilikuwa ni kununua. Kitakaa wapi hiyo ni baada ya kupewa.
Natamani siku moja labda usafiri nacho, umewekea vitu vyako, unasafiri, mtu akisema, "Ishi kibegi mbona kama kile kibegi cha jezi?"
Unajua ndo kama nilivyosema, kwa sababu kile kibegi sio kwamba ni chenyewe kimekuja kama chenyewe, vilikuja na wenzie, ni kama jezi, ni kama yule ambaye sasa ni jinsi gani ambavyo utatofautisha inakuwa ni ngumu.
Kimefika mlimani.
Ni kama vile ambavyo wale wenzangu walionunua jezi ya jezi za viongozi tofauti, huwezi kutofautisha kwamba hii jezi ambayo mimi nimevaa na ile aliyonunua milioni 10 itabakia hivyo, lakini ile pledge ya, ile pride ya kwamba tulinunua kusupport Simba na kusupport jamii, hiyo tu. Lakini kusafiri naweza nikakinunua kingine ama hiyo kusafiri nayo popote vile
Lakini kwa hapo umewini.
sijui, lakini nia lengo lilikuwa ni kusaidia jamii na Simba kwa ujumla.
Mnaelekea kwenye siku kubwa ya Simba pale Benjamin Mkapa. Unahudhuria tukio hili ikiwa ni rekodi mmeweka wana Simba kujaza uwanja, tiketi zimeisha mapema sana.
Ni kweli. Ni kweli, mimi mwenyewe hapa unaona leo siku nzima nimepokea simu mpaka nimeacha kupokea simu tena, kwa sababu watu wengi wanadhani au wanajua kwamba mimi nipo karibu na baadhi ya watu, labda viongozi wa Simba ama baadhi ya waandishi ama nini. Kwa hiyo nimekuwa napokea simu nyingi sana za kutaka tiketi. Mimi mwenyewe mwanzo wakati naona ile trend inaenda, niliona kama vitu kama masiara.
Yani kitu ambacho hatujazoea sisi Watanzania. Sisi tunazoea kwenda uwanjani kwenda kupambania tiketi miaka yote. Lakini hii kwangu pia mimi mwenyewe imekuwa shock. Lakini nilikuwa najaribu kuongea hata leo, nilikuwa najaribu kuongea na baadhi ya viongozi wa Simba, ili ni deni, yani wasifurahie. Tunafurahi sisi kama washabiki, lakini ni deni kwao. Umeona? Hii inaonyesha kwamba watu wameamini, wamewaamini sana, wameamini usajili wao, wameamini uongozi wao. Kwa hiyo ni wao sasa kujipanga. Sisi kama washabiki tumefanya sehemu yetu. Tumefanya sehemu yetu, tumesafiri, unaona tumetumia gharama nyingi kuja kama huku, tunachukua watu wanachukua sehemu za kulala, watu wanalipia mausafiri, manini kwa njia tofauti tofauti. Unaona kama mji kabisa umejaa leo. Kwa hiyo hili ni deni kwetu sisi washabiki kwenda kwa wachezaji na viongozi.
Nadhani burudani ya kesho itakuwa ya namna gani, kuanzia kwa wachezaji ambao wameshatoka pre-season kule Uturuki, lakini pia wasanii, lakini kubwa zaidi nafikiri mnatamani kuona wachezaji wenu wote waliosajiliwa.
Mimi ukiniambia sijui kwa wengine, unajua hata nilikuwa namwambia mtu, kuna mtu nilikuwa naongea naye siku za mbili tatu nyuma, akasema oh, hii ama tamasha siwe na wasanii. Lakini unajua sisi tunavyokuja kwenye matamasha kama haya, kila mtu anakuja kwa intention yake. Yuko mtu mwingine anakuja kwa sababu ya ile vibe. Yuko mtu mwingine anafuata mpira. Unaona? Kwa mimi hapa ukiniambia kuhusu msanii, mimi basically hata kama msanii asingekuwepo, still ningesafiri kuja kuona timu, kwa sababu nimekuwa nafanya hivyo muda mara nyingi tu, kwenda tofauti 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 nje ya nchi hapa na Simba, ambapo hamna wasanii, hakuna kitu chochote, lakini kwa sababu wapo nategemea burudani nzuri, na mimi nimejipanga. Nilikuwa na watani, sio watani, nilikuwa na waaga watu, nikamwambia bana, nimekuja hapa mjini, kama unioni leo inamaanisha utaniona Jumatatu. Hakuna njia yoyote kesho utaniona. Kesho nimededicate siku nzima kwa ajili ya Simba. Nikiingia uwanjani na bahati mbaya au nzuri, najua Mheshimiwa Rais yupo, kwa hiyo utaratibu wa kuingia pia hautakuwa wa kawaida. Kwa hiyo lazima ufike mapema. Kwa hiyo ukishaingia na uwezi sema mimi natoka. Kwa hiyo nitakachokikuta huko ndani basi niko tayari, lakini mimi kama mimi nataka nione timu.
Ahmed, nakwambia leo kama watu wafanye mkesha fulani hivi.
Mimi nataka nione timu. Kwa hiyo vitu vingine vikitokea basi nitavifurahia na kuishangilia, lakini mimi nimekuja kuona timu.
Kwa usajili ambao umefanyika, unadhani Simba inakwenda kuwa ya moto kiasi gani msimu huu wa mashindano?
Kusema kweli usajili ni mzuri sana. Usajili ni mzuri sana, na mimi bahati nzuri nilifanikiwa kuona usajili hata kabla ya majina ya kwanza kutajwa. Niliwajua baadhi ya wachezaji ambao sio wote, baadhi ya wachezaji ambao wanakuja. Kusema kweli mimi kama mwanachama na mshabiki wa Simba sina nachowadai viongozi. Sasa ile inahama kutoka kwa viongozi, sasa inakwenda kwa wachezaji, kwa sababu kusajili ni kitu kingine na kubadilisha usajili kuwa performance ni kitu kingine. Kuna vitu vingi vinaweza vikatokea, na mpira wa Tanzania ni mpira ambao wakati mwingine unaweza ukakupa matokeo ambayo huwezi kuyaamini. Ndio maana unaona kuna wakati mwingine wengi watu wanakufa, watu wanapoteza mali, watu wanapoteza nini, ni kwa sababu ya hivyo. Kuna vitu vinatokeaga mpaka unajiuliza kabisa kwamba hii imetokeaje? Lakini mimi na imani kubwa timu, kusema kweli timu ni nzito. Yaani mimi mwenyewe nakaa, mimi wakati mwingine nakaa mpaka nasema labda kama unaota. Yaani haiwezekani hawa watu wote wakawa kwenye timu moja, kwa sababu unajaribu mwenyewe, unajaribu kukaa. Mimi mwenyewe tu kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana mpira, najaribu kukaa nione timu inapangwaje. Yaani upati hiyo picha ya timu, yani unamuona kocha jinsi gani anapata tabu. Kwa jinsi ambavyo, kwa taarifa ambazo napata, nasikia kocha yeye mwenyewe anataka timu ipunguzwe. Timu
Si basi amezidi.
on a serious note kabisa, nadhani kwa sababu bahati sio vitu vya timu sasa inakuwa kubwa, umeona.
Nani?
Nadhani sasa hivi tumesajili wachezaji zaidi ya 30 na kitu, kwa sababu hii timu kubwa nadhani ina wachezaji 30 au 27 8 hapo 9, ukijumlisha na wale watano ambao wanatoka chini, wakina Feruzi wanaokuja timu kubwa, timu inaenda kama wachezaji 35. Hata kama ni wewe kocha unaifundishaje timu ya staili hiyo? Kwa hiyo wakati mwingine unabidi uipunguze timu.
Kila mtu ana
Kila mtu ana kipaji, kila mtu ana kiwango. Kwa lazima kwa tetesi ambazo nimezisikia, sio kwa kujigamba, lakini kwa tetesi ambazo nimesikia kwamba kocha yeye mwenyewe anataka timu inamuelemea, timu imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ukiona kama kocha mwenyewe analemea, hata leo pia nimeona baadhi ya waandishi walikuwa wanaposti, yaani unamuona kocha the way kocha yeye mwenyewe the way is happy, the way ana furaha kwa kikosi ambacho kaletewa. Kwa hiyo sidhani kama yeye kocha anatudai kitu. Sasa sisi sasa yeye na watu wake tunawadai sisi performance, na sisi tuko tayari kusafiri, kushangilia kama hivi. Unaona leo jezi kama mfano kwa mji kama Arusha jezi hamna, zimeisha kabisa. Jezi zimeisha kabisa kabisa. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa Simba Burudani leo asubuhi, no, mchana. Anaambia wao wenyewe waliagiza pisi 500 lakini zimeisha. Vunja bei jezi hana Arusha. Unaweza kuona sasa mikoa mingine ikoje. Kwa hiyo nimeona huu ni mwitikio wa kiasi gani. Ukubwa wake. Kwa hiyo watu wameamini timu kusema kweli ndani watu nje watu. Kwa hiyo tuna imani safari hii, na mimi nimekuwa nawaambia watu wengi, yani sasa kusema kweli tukikosa kitu safari hii, mimi tena nitabidi niache tu mpira nifanye nikashangilie kitu kingine. Maana sioni tena kama kutakuwa na Simba bora kuliko hii ambayo imesajiliwa. Nikikumbuka Simba ya miaka mitatu minne nyuma, miwili hapo nyuma, kabla wakina Luis na wakina Chama hawajaondoka, kulikuwa na timu bora sana ambayo mimi mpaka leo ukiniuliza yani kwa nini hatukuwahi kucheza nusu finali au finali, nabaki na sielewi. Nabaki kusema kweli sielewi.
Simba ile ya kocha Uchebe yule alikuwa anaitwa.
Yes, ile ya kocha Uchebe na pale baada ya Uchebe na ile pia iliyofuata ambayo tulikwenda kutolewa na Orlando Pirates kwenye robo finali South Africa. Bahati nzuri mimi nilikuwepo katika ile mechi, tumetolewa kwa penalty. Yaani hata au ile mechi ya nyuma yake ambayo tulicheza na Kaizer ambayo tufunga goli 4 hapa tukaja tukafunga goli 3. Sielewi nini kilitokea mpaka na leo. Kwa hiyo mpira bwana una maajabu yake, lakini sitegemei kwa Simba hii ya maajabu yatokee.
Kwa Simba hii
Sitegemei maajabu kwa sababu nikiona kama kikosi chetu cha mwaka jana ambacho mimi nadhani kililack watu wa bench, watu wa nje, kililaki watu wa nje wa kuja kubadilisha matokeo. Tulikuwa na timu nzuri sana, lakini kuna wakati kuna baadhi unaona fulani akikosekana low iko juu.
nani anatoka nani anaingia?
Kuna wakati unaona Mzamiru akiwa anaumwa, ama kuna wakati unaona mechi fulani kubwa inakuja kesho, kuna baadhi ya wachezaji wanapumzishwa. Nadhani hiyo safari itaondoka. Kocha anaweza kuwa na wide range ya kumtumia mtu yote kucheza, akitegemea kwamba yani uogopi leo hata Chama ukisikia yuko nje kama ambavyo ulikuwa msimu uliopita. Uogopi leo ukisikia Shomari ama ukisikia Shabalala wanaumwa au wana kadi, kwa sababu watu ambao wamesajiliwa ni watu ambao mimi na imani, sijui mengine ya Mungu hatujui, lakini mimi na imani safari hii kazi wanayo.
Safari shukrani sana.
Kazi wanayo. Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na Swaleh Majapa ambaye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Yeye amekuja hapa kwa ajili ya tukio kubwa hapo kesho, ni Simba Day bana, mtoko wa mashabiki wa Simba. Yuko tayari kwa ajili ya tukio hili, lakini pia yuko tayari kukabidhiwa kibegi chake kile ambacho alikinunua kwa shilingi 2,500,000 ambacho kilipandisha jezi za msimu huu mpaka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa Mipango yupo nyuma ya kamera.